Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana bilisanin arabiyyin mubin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. A'izza talibati, hana waqt darsina al-lugha al-arabiyya min huna al-markaz al-ijtima' fi hayy Kidoti Zanzibar. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama hadhihi al-lughata al-jalila. Idhan kullukum bismillahir rahmanir rahim. Asmaul ashya'il mukhtalifa. Asmaul ashya'il mukhtalifa. Baydatun, baydatun, baydatun. Lahmun, lahmun. Kurrasatun, kurrasatun. Sajjadatun, sajjadatun. Mir'atun, mir'atun. Julabun, julabun. Tilfazun, tilfazun, tilfazun. Kurumbu, kurumbu. Wisadatun, wisadatun. Shubakun, shubakun. Tawilatun, tawilatun. Tayib. Kwa alhamdulillah, alyawm inshallah maana 11 kalima. Leo tuna maneno 11 ambayo inshallah tunataka tuyasome. Na leo tutakuwa asmaul ashya al-mukhtalifa, majina ya vitu mbalimbali tofauti. Tutakuwa tuna mchanganyiko. Tayib, kullukum baylatun. Baila ni yai. Yai kwa Kiarabu linaitwa nini? Bailatun. Naam, ya ukhti Mkasi, hal tufaddilina albayla? Naam, je, unapenda yai? Ndio eh. Kwa inshallah kwa bailatu yai, bailatani baidhu mayai. Tayib, kullukum lahmun. Ma maana lahmu? Lahmu, lahmu ni nyama. Kwa kusema mfano lahmu dajaji, nyama ya kuku, si ndio? Lahmu dajaji, lahmu ad-dajaji, nyama nini? Ya kuku. Lahmu al-khinzir, lahmu al-baqara, hakadha. Tayari hapo eh. Tayib, kullukum kurrasatun. Ma maana kurrasa? Kurrasatun daftarun kabira litasjili asma'i tullab fi almadaris. Ni buku maalum ambalo linatumika kusajilia, kurekodi majina ya wanafunzi shuleni. Kurasa ja ule mbuku wa majina eh? Lile buku la majina wanaloandikiwa wanafunzi, ile mibuku kama ile ndio inaitwa kurasa. Daftaru ni buku la kawaida tu. Tayari hapo kurasa tu buku la majina. Tayib, kullukum sajadatun. Tunavyolifahamu wengi neno sajada, unaweza ukasema kama ni msala, lakini hasa neno sajada kapeti lile la kwenye nyumba unalotandika chini, au hata lile zulia lile unalotengeneza watu wakanyagia miguu, inaitwa kwa Kiarabu ni sajada tu eh? Sajada tu. Tayib, mir'atun. Mir'atu, ma maana mir'atu? Wama alfarqu baina almar'atu walmir'atu? Na ni ipi tofauti baina neno almar'atu na neno almir'atu? Hata tukilingiza alifu na lam, almir'atu, pana mada hapo eh? Mal farqu baina hataini alkalimataini, ni ipi tofauti baina maneno haya mawili? Man yastati'u an yufarrika lana, nani anaweza kututofautishia bilughati sahilia? Ma maana mar'atu wa ma maana mir'atu? Naam, au kilahuma sawa, yote ni sawa? La. Idha kana la, fama alfarqu, ikiwa ni hapana, nipi tofauti? Naam. Wa idha kana laisa hunaka bijawabi fala shakka sawa. Kwa ikiwa hapana jawabu, bila shaka itakuwa ni sawa, au vipi? Almar'atu, ma maana almar'a wa ma maana almir'atu? Naam. Man yastati an yufarrika lana? Naam. Inshallah. Almar'atu ndo nini? Mir'atu. Kwa mar'atu mwanamke, mir'atu ambayo ndo tunaisoma sisi kioo kile cha kujitazamia inaitwa almir'atu eh. Tayib. Kullukum dulabun.
Dulabu ni kabati. Kabati lile ambalo unaingizia pengine vyombo au pengine nguo, linaitwa dulabun. Kwa jina jingine khizanatun. Nadhani mnakumbuka hivyo, si ndio? Khizanatun. Ukisema khizanatul malabis, kabati la nguo, inategemea. Tayari hapo eh. Khizanatul awani, kabati la vyombo. Tayib, khizana au inaitwa dulabun. Man fi baitiha dulabun, nani nyumbani kwake kuna kabati? Naam. La ahad, hakuna yote. Inshallah. Tayib, kullukum tilfazun. Ma maana tilfazu? TV au ndo television. Tilfazu au kwa jina jingine inaitwa mirnatun, ndo TV au television inaitwa mirnatun. Kwa ukisema kwa Kiarabu ushahidu tilfaza, naangalia television. Ushahidu ndo naangalia fili kuangalia, shahada yushahidu, ushahidu atilfaza, naangalia television. Tayari hapo eh? Ehe. Tayari hapo. Tayib, kullukum kurumbu. Kurumbu kwa jina jingine inaitwa malfufun. Tulisoma itakuwa katika vitu vya khudharawat, vitu vya mboga mboga huko. Malfufu kebichi, kwa jina jingine inaitwa kurumbu. Malfufun au inaitwa kurumbu, kebichi ile ambayo inaingizwa pengine kwenye chips ile nyeupe nyeupe ile inokatwa katwa. Tayib, kullukum wisadatun. Wisada ni mto, lakini ule wa kulalia mtu eh? Si mto ule ambao una maji. Tushafahamiana hapo eh? Wisadatun, mto wa kulalia, ule mto anaowekea kichwa chake, au unaitwa makhidda. Unaitwa vipi? Makhiddatun kwa jina jingine, mto wa kulalia, mto wa kulalia unaitwa makhiddatun au unaitwa wisadatun. Tayib, kullukum shubakun. Ma maana shubaku? Dirisha. Wa ma maana nafidhatu? Aha. Naam ya jamaa, ma maana nafidha? Nini maana neno nafidha? Kwa sababu tuna neno jina jingine nafidhatun, tuna na shubak. Nafidhatun ni dirisha la kioo, si ndio? Wa shubak madirisha ya miti. Tayib, kullukum tawilatun. Tawila ni meza au stuli, inaitwa tawila, meza. Ingawa meza nayo ina majina mengi, kuna mimladatun, tayari meza au stuli ile tunaita ni tawila. Unaweza kusema alkitabu ala tawila, kitabu kiko juu ya meza. Kwa ni maneno 11 ambayo inshallah tuyakamateni vizuri hayo na tuyatumie katika mazungumzo. Kwa ukienda nyumbani au njia moja ya kujifunza lugha kama tunavyokariri mara nyingi sana, ufike wakati ufanye jambo kwa Kiarabu tare, na nakupa njia ya kuweza kuzungumza lugha kwa urahisi, maana kuzungumza lugha ni maamuzi ya mtu mwenyewe na kuwa sasa shakusudia kisawa sawa, tufahamia. Kwa ukitaka kupiga kuanzia leo usitumie Kiswahili zaidi kwa peke yako, tufahamiana. Mfano, uridu an atbakha au uridu tabakha, alana uridu tabakha, hivi sasa nataka kupika, si ndio? Lakin adhhabu ila dukani awala, lakini kwanza naenda dukani kufanya nini? Lishirai hawaij, kwenda kununua zile shida mbalimbali. Unatoa mfano mwenye uzuri, unajiekti kama tumathil, unaigiza mwenyewe kalurzi, kama mchele, unaangalia vitu vyote vile mpaka kisifike kitu ukijua kwa Kiarabu. Ukishindwa hata sababu utajua kumbe kalurzi. Ukishindwa nitaka kusema pengine na kitunguu, albaswali na vitunguu. Thumma arji'u ila albayt, kisha narudi nyumbani, si ndio? Wa baadahu, baada ya hapo sasa adhhabu ila almatbakhi mubashara, naenda jikoni moja kwa moja, sawa hapo eh? Liush'ila nar, ili nikawashe moto. Sha'ala, unafikiri tumesema sha'ala au vipi? Kuna shaghala, hiyo ameshughulika. Sha'ala, amewasha moto eh? Liush'ila nar, sha'ala yash'alu, anawasha moto tare litabkhi, kwa ajili ya kupika tayari hapo eh?
Au mwenyewe tu unasema alyaumu tabakhtu alasidata, leo nimepika ugali bimaraqi al-ukhtubut, kwa mchuzi wa pweza, si ndio? Au mfano alyaumu ana shab'anu, leo nimeshiba. Yani wewe unachotaka kufanya, hebu jaribu kutumia Kiarabu. Yani ukishindwa, kama kuna neno unajua hili nalijua lakini halijakaa tu kwenye buku langu limo unalipa, basi siku ya pili inshallah hapo utaweza kwa urahisi kabisa. Kwa pia sio lazima tufanye labda hiwaru kuna wakati kama hivi, kwa sababu kuna muda ukiruhusu unafanya, lakini kuna wakati nyinyi kwa nyinyi pia ukiona leo una salio umeingiza raside salio kwenye simu, basi itasil bi shakhsi bi zamilik, mpigie simu tayari, kaif haluk masmuk, tayari hapo kaif halu min aina anta, aina anta al'an, ana kadha kadha kadha. Kwa maneno matano na kesho kutwa matano yanakuwa sio matano tayari hapo. Kwa hiyo hata ukifana ukiwa uko peke yako unapita njiani, basi zungumza tu kwa kaif haluk, japo msitu uulize tu tayari. Sawa hapo. Japo hata kama pana mbuzi tu muulize kaif haluk, najalia kwamba wewe mwenyewe unajibu hali tayib. Ila ain, unaenda wapi? Ila almasjid au ila nani. Wewe mwenyewe tu ukifanya mazoezi hivyo utazoea sana sana mara moja tayari hapo. Tayib. Kwa ina maana tu kwa ufupi ile tulikuwa tu kwenye asmaul ashya almukhtalifa, majina ya vitu tofauti. Bailatun yai, lahmun nyama tumesema, kurasa buku kama lile la kurekodia majina ya wanafunzi pengine mashuleni, sajadatu ni kapeti lile au zulia lile, mir'atu kioo, dulabu kabati, tumesema pia khizana tu. Tilfazu televisha au mirnat, kurumbu kebichi ile, wisadatu ni mto ule wa kulalia, shubaku dirisha la miti, kadhalika tawilatun ni meza ima stuli. Wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu, la budda illa an ashkurakunna, sina budi siwa kushukuruni. Bal nashukuru jamia almutabiina, bali tunashukuru wafuatiliaji wote, walmustamiina lihadhihi durus, wafuatiliaji wote wa darsa hizi, khilala hadhihi alqanati almashhura, kupitia channel hii mashuhuri, allati tabuthu ilaikum almalumati alhamma, ambayo inakuleteeni maalumati muhimu. Bal nashukuru jamia almutabiina walmustamina umuman aina ma kanu fil alam, tunashukuru wafuatiliaji wote kwa ujumla, umuman kwa ujumla, aina ma kanu fil alam, popote walipo ulimwenguni. Mutamannina lahum, tukiwatakia wao hayatan saida, maisha mema, wa ilman nafia, wa rizqan wasi, wa shifa min kulli marad, wa hifdhan, na ulinzi, min kulli su'i bani adam wal jan, kutokana na kila ubaya wa binadamu na majini. Wadumtum taibin, na mubaki katika hali nzuri. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqai fi darsi al-muqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiq.